Hii ni sehemu ya 15 msikilizaji, na ya mwisho msimu wa pili, simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Kipofu Mpiga Gitaa. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Catherine hakuwa amepewa taarifa juu ya ndoa ya mtaalamu wa kuitwa Daniel na bibi Feti. Ilikuwa ni siri, hakutaka kumweleza kabla ya kutimia, hivyo baada ya kufunga ndoa na Feti, basi akatafuta muda akakaa na Catherine kisha akamwelezea alichokuwa amekifanya kuhusu Feti. Yeye ndo alimpenda zaidi kuliko mimi. Sawa, hamna shida Daniel. Yaani kwa yote niliyoyafanya kwako ni bure, sivyo? Aso hivyo Kathe. Na ujue mchango wako kwangu. Ulivyofanya ni zaidi ya upendo, na ndio maana nimekuomba msamaha kabla. Nikwambie kitu, kwa ulichonifanyia sijakuacha bure. Nimekuingizia milioni 150 katika akaunti yako kama shukrani. Ati? Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Sasa twende pamoja tumalizie simulizi hii. Na nitumie nafasi hii kushukuru wewe msikilizaji ambaye uko nami tangu sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho. Usikose pia katika simulizi mpya itakayoanza mara baada ya simulizi kufika tamati katika uandaji wake. Ili kujua simulizi inayoendelea na itakayoanza, basi hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix na endelea kutembelea siku hadi siku, kwa sababu huko tutakuletea visa siku hadi siku. Director weni nilikuwa niko nyuma ya maiki, na shukrani ziende kwa Simulizi Mix, editors na wote wanaohusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba wewe unakuwa unaipata simulizi katika kiwango cha ubora zaidi. Basi saluti nyingi ziende kwao. Bila kusahau ambao umelipia pale ndani ya SMX app na ukaipata simulizi, wewe uliyepata kule kupitia WhatsApp, saluti nyingi zikujie wewe hapo. Lakini pia wewe ambao unasikiliza kupitia YouTube na sehemu yoyote ile unapopatikana kwa simulizi hizi, basi saluti nyingi zikujie kwako. Tumalizie simulizi yetu, natumai umeenjoy na umeburudika, umejifunza, hivyo gonga malikes ya kutosha, alafu tukutane katika simulizi nyingine. Tumalizie sehemu ya 15. Kathe aling'aka. Si kwamba alishangaa kwa Daniel kumuelezea kwamba alikuwa amemuingizia pesa kunako akaunti yake. Kilichofanya ang'ake hivyo ni baada ya kugundua kuwa kumbe Daniel alikuwa amemfanya kama vile mfanyakazi, na ndio maana aliamua kumlipa baada ya kazi. Ni kiasi kidogo sana cha pesa nilichokuingizia, hivyo naomba ukipokee na udogo wake, lakini naamini mimi na wewe tutabaki katika uhusiano wa kirafiki na tutasaidiana kwa mambo mengi sana, mengi tu. Daniel akaongea. Kwanza Kathe aliposikia Daniel akiongea hivyo alimkata jicho kali kiasi kwamba muhuni akajua hapa ise kinaenda kunuka. Kwani jicho alilotizamwa liliashiria hali ya hatari. Hivyo unanichukuliaje mimi? Yaani mimi ni wa hivyo Daniel? Kathe akauliza baada ya kumtizama Daniel kwa karibu dakika nzima. Alikuwa na maana kwamba je, Daniel alimchukulia kama changu paka fulani mpenda hela tu au vipi? Kwani kwa vyote ambavyo bibie huyu alikuwa amevifanya kwa Daniel ilikuwa ni kwa sababu ya mapenzi tu, na si kwamba alikuwa anataka itokee siku alipwe kama ambavyo Daniel alikuwa ameamua kufanya. Sijakuelewa Kathe, kusema hivyo unamaanisha kipi? Hiyo pesa ulionipa inamaanishaje? Ni kwamba ulikuwa umeniajili au vipi? Kana kwamba haukuwa unathamini mapenzi yangu ila ulikuwa umethamini sana msaada wangu, sio Dani? Sio hivyo, bali nini? Nimefanya hivyo ili upate japo kitu kimoja cha kuweza kukupa faraja kuliko kuvikosa vyote. Sawa, utakosa mapenzi yangu, lakini utakuwa na pesa Catherine. Ubaya uko wapi hapo? Daniel, naomba usiniletee utoto. Aliyekwambia mimi nazitaka hela zako ni nani? Au lini uliona hata mara moja mimi nikakuomba hela? Mimi sikuwa na shida na pesa, shida yangu ilikuwa ni mapenzi yako. Kila kitu katika maisha yangu ninacho Daniel. Isipokuwa nilikuwa nimekosa mwanaume ambaye nitaweka hisia zangu kwake. Nilivyofanya kwako ni kwa sababu nakupenda. Sikutaka kuwaza wazazi wangu ningewacha katika hali gani. Nilijali furaha yako kwanza. Sikutaka kabisa uwe na huzuni ukiwa kando yangu mimi. Hapo Kathe akanyamaza kidogo, akavuta mafua kwa nguvu, kisha akafuta na machozi ambayo yalikuwa yakimshuka mashavuni, alafu akaendelea. Kwa nini hukuniambia toka mwanzo kama ulitaka kunitumia kama daraja katika mpango wako? Ni afadhali ungeniweka wazi Dani, lakini sio kama vile ulivyonifanyia. Kumbuka kuna siku niliwahi kukuambia niliota kuwa utaje kuniacha, ukanibishia. Umeona sasa? Umeamini kwamba ndoto yangu ilikuwa ni ya kweli. Anyway, Daniel, najua hata kama nitaongea mpaka kesho haitosaidia. Hakuna chochote ambacho kitakachobadilika kati yetu kwa sababu tayari ushafanya maamuzi. Sina jinsi, kama umeamua kuniacha sawa. Endelea na mambo yako, lakini nakuomba kitu kimoja. Hela uliyoingiza katika akaunti yangu ukaiondoe, sina haja nayo. Kwa nini Kathe? Nimekupa iwe yako, nikaiondoe ili iweje? Siwezi. Pesa haina thamani kwangu kushinda upendo wangu kwako. Hivyo sina haja nazo. Naomba kwa muda wako ukazitoe.
Tena kuanzia leo Dani, naomba usije kuthubutu kunitafuta. Kama ulivyoamua kuniacha basi niache kwa kila kitu. Sitotaka ukaribu na wewe tena. Mbona umefikia mbali Kathy? Mawasiliano kati yetu lazima yawepo. Nishakataa. Naomba unikome Daniel. Na kuanzia sasa hivi sitaki kukuona, naomba uende. La sivyo nitaondoka mimi. Du, aise, kwa ghafla tu Catherine akabadilika. Alimchenjia mshikaji wetu kiasi kwamba hata Daniel mwenyewe akashangaa. Jamani, sasa ndo nini? Ndo nini? Utaelewa tu. Hebu toka bana. Hey! Ikawa balaa, maana sasa Catherine aligeuka mbogo. Hakutaka nini wala nini. Shida yake kwa wakati huu ni Daniel asepe tu. Basi muuni akaona isiwe tabu, akamsha zake na kutokomea alikokuwa na kujua yeye. Ukweli uamuzi ambao alikuwa ameamua haukuwa mzuri, ila ilimlazimu abakie na mwanamke mmoja, na ndio Feti ambaye tayari alishamuoa. Kilichoendelea huku nyuma kwa Kathy, Daniel hakutambua. Alichojua ni kwamba kuanzia wakati huo ni kwamba mahusiano kati yake na Kathy yalikuwa yamefika ukomo. Maskani alipofika kumkuta mkewe, akajiuliza sana ni kwa nini hakuwepo. Alijua tu huenda kuna mahali alikuwa amekwenda na angerejea baadaye. Alichofanya baada ya kuto kumkuta mkewe ni kuingia bafuni kisha akakoga na kuingia chumbani kulala. Uzuri ni kwamba kwa sasa mambo yote ya kazi kuna msaidizi wake alikuwa akihakikisha kwamba yanakwenda vizuri. Hivyo muda wa kupumzika siku hizi alikuwa nao wa kutosha, tofauti na kipindi cha nyuma. Usingizi ukamkuta muda mchache tu baada ya kupanda kitandani. Hakujua ni kwa muda kiasi gani alilala, ila alikuja kushtuka mara ambapo alihisi pumzi fulani ya baridi, ubaridi fulani hivi ikiwa inamuingia masikioni mwake. Alielekeza fahamu zake vyema na kutambua kwamba ile ilikuwa ni pumzi ya mkewe ambayo alikuwa akiitoa na kupuliza kiaina sikio lake. Vipi hani? Daniel akawa ameongea kisha akawa amejigeuza na kumtazama mkewe. Safi, pole nimekushtua eh? Wala, niambie. Poa tu, but nisamee kwa kutonikuta eh? Kuna sehemu nilikwenda mara moja. Usijali, kawaida tu mbona. Okay, aha. Ulionana naye sasa? Feti akahitimisha, kisha papo hapo akauliza swali jingine ambalo likabadili mada. Huenda alikuwa akiulizia kuhusu swala la Kathy. Maana Dani kwa sasa hivi hakuwa anamficha jambo. Ya, nimeonana naye na nimemuuliza ukweli. Kajisikia vibaya sana na amehisi kwamba nilimtumia yeye kama daraja katika mambo yangu. Hivyo kachukia. Amesema hataki tena mazoea na mimi. Dani akaeleza kwa ufupi kidogo kuhusu mwafaka aliofikiana na bibi yake Kathy. Wewe ulimjibu nini sasa? Au unafikiri ningemjibu nini? Nimemkubalia tulichokisema. Okay, kwa hiyo nimebaki mwenyewe tu eh? Ya, ni wewe tu. Uwanja ni wako, nengeneka na zigo lako mama. Dani alitania kisha akamkumbatia mkewe na kumtupia kitandani. Lakini Fadhili, nikwambie kitu. Feti alimuita Daniel kwa jina lake jipya. Kumbuka Daniel alibadili dini na kuwa Muislamu, hivyo jina jipya ambalo alikuwa amepatiwa kuendana na dini yake ni hili la Fadhili. Msishangae mkajua huyu msimuliaji vipi, mbona kutuchanganya mafaili hapa? Issue iko hivyo. Niambie. Jamaa alisema huko akiwa anachezea nywele za mkewe. Naomba siku uje uoe mwanamke mwingine tena. Du, aise hilo likamshangaza Daniel, maana ndoa yao na Feti hata wiki mbili ilikuwa bado. Leo anamsikia mkewe akimwambia eti siku ije itokee jamaa aoe tena. Maybe nioe tena? Haipo bwana, wewe tunatosha. Lakini kuna siku nitaumwa na natakupa. Kwani kuumwa kuna shida gani? Si nitangoja tu upone. Sasa tatizo hili liko wapi? Mimi naona tukio hili linapendeza bana. Na hebu usije ukaniudhi. Achana na hiyo kitu. Aliyekuwa anasema hataki kushare ni nani? Na anayetaka ni wewe mke mwingine nani? Usiniletee utopolo hapa. Dani aliona Feti anaongea upuuzi akaamua kuikatisha mada hiyo. Basi baba. Maana yake unataka kunivimbishia mashavu wewe. Niambie leo utataka kula nini abi? Bibie ilimbidi apotezee mada yake na kuingiza kauli nyingine mpya ambayo alijua hiyo isingeleta mukesheri wowote ule. Leo sili. Hey, uli ndo nini? Ina maana kwamba mume umekasirika jamani? Mimi ndio nishasema usitokula. Hiyo ya kukasirika unaijua wewe. Usinifanyie hivyo basi Fadhili wangu eh. Kwani mambo si yameshaisha jamani? Mbona unaniwekea vikwazo hivyo? Mimi sipendi bana. Feti kaongea huku sasa akifanya kumpandia jamaa yetu kwa juu, yani alimdandia mgongoni, maana jamaa yetu alikuwa kalalia tumbo. Binti huyu alikuwa akimjuliaga vilivyo Daniel ama Fadhili kama ambavyo kwa sasa naitwa kwa jina hilo. Hivyo Ilipokuwa ikitokea muhuni akichukia, basi bidada alikuwa akijua ni nini anatakiwa afanye kumrudisha mumewe katika hali ya kawaida. Niambie basi kipenzi, unataka kula nini? Nikuandalie eh? Please ongea na mimi. Hebu niache Feti, niache nipumzike. Na nikuache ili iweje? Mimi sikuache hata. Kuwa muelewa basi. Alafu Fadhili, una maajabu sana wewe. Yaani kitu kidogo tu umenuna hata chakula tena utake. Basi sawa. Kama utakula chakula naomba unile mimi. Fatuma alibonga. Msichana huyu alikuwa ni mtamu sana katika maneno. Yaani hata kama uko na hasira kama za Adolf Hitler, aise kwa huyu bibie utatulizwa tu. Fatma! Daniel akalonga kauli hiyo ambayo alimuita kweli mkewe, bali ilikuwa ikimaanisha kwamba alikuwa akiongeleshwa hivyo Fatuma alikuwa anapaswa nyamaze. Nenda nje. Dani akaongeza baada ya kuona wala Fatuma hakuwa na mpango wa kukubali kuto kuongea. Sasa alichokifanya Feti, aliona asiendelee kuongea sana kwa maneno, bali akaanza kuongea kwa vitendo. Dani alikuwa ni mumewe, hivyo alikuwa na uhuru naye. Asingekubali kuondoka wakati mumewe hayuko sawa. Hivyo ndivyo mwanamke anatakiwa kuwa. Yaani pale mume wake anapokuwa hayuko sawa kiakili, basi mke huwaga ana nafasi kubwa sana kumrejesha mumewe katika modi yake ya kawaida. Lakini issue hii iko tofauti sana kwa wanawake wengi. Unaweza kuta mumewe hayuko sawa na mke asijaribu hata kumuuliza mwenzi wake ni nini haswa kilimfanya asiwe sawa. Hivyo mume anajikuta kutokana na akili yake kutokuwa kawaida, anajikuta akiwa anafanya vitu vya ajabu ama kuamua maamuzi ambayo sio mazuri. Kwa hivyo mwanamke ndio suluhisho la mwisho kumweka mwanaume katika ukawaida endapo ikitokea kutokuwa sawa. Jamani, wanawake mtuelewe, sio wanaume, kwamba ninyi ni muhimu sana katika maisha, hivyo support zenu zinatakiwa kutufanya tuzidi kufanya vitu vizuri zaidi. Anyway, turudi kwa mrembo wetu. Yeye alianza kumpapasa jamaa taratibu kama vile hakuwa akitaka. Alijua akifanya hivyo ataanza kuiandaa akili ya mumewe ijue kwamba alikuwa akitaka kitu. Yeah, Feti kweli kabisa alikuwa akitaka kutumia ubunifu kumfanya Fadhili wake awe sawa. Huyu mwanadada alikumbuka mama yake aliyokumwambiaga kwamba pale atakapoona anaongea na mumewe na wala mumewe hataki kuongeleshwa, basi atumie vitendo vya kimapenzi. Haswa hivyo ndivyo vilikuwa ni mwana ukome. Fadhili, nikwambie kitu. Feti aliongea kwa sauti ya chumbani, mdomo wake ukiwa jirani kabisa na ilipokuwa sikio la mumewe. Unadhani muhuni kwa sauti ambayo mkeo alikuwa ameiongea angelikuwa mkali? We thubutu, ishia kuguna tu. Ndivyo aliishia kuguna, ishara kwamba alikuwa tayari kuambiwa hicho ambacho alipaswa kuambiwa. Mie najisikia vibaya. Kwa sauti kama ya mwanzo bibi akaongea tena. Nini shida? Mwili wangu siuelewelewi mume wangu. Yaani unaniwasha kwa huku nyuma huku, naomba unikune baba. We, Feti akawa kaunda mtego. Si kwamba eti alikuwa akiwashwa kama unavyozani, bali alitaka tu kumfanya jamaa yetu amtamani kumla. Si unajuaga tendo la kuseksi ambavyo kaga sawa na ndoa waliokwaruzana eh? Basi Feti alitaka kumfanya muuni atake kitumbua. Alijua watakaponyanduana kila kitu kitarudi kama mwanzo. Hebu lala hapa nikutazame. Eh bana, jamaa yetu naye akajua mchongo, akajichanganya kwa kumwambia hivyo Feti. Aha. Basi Fatuma akajilaza vyema kitandani ili sasa aoneshe ni wapi palikuwa panamuwasha kama ambavyo alisema. Mume, ni hapa hivi. Fatuma alipojilaza akatoa maelezo hayo kwa mumewe. Sasa alipoonyesha mtume ni balaa. Wajameni, unajua ni wapi? Ni kiunoni kabisa, alafu kwa chini yake hapo panapo anziaga vichugue. Alipopaonesha ni tofauti na maelekezo alikuwa ameyatoa mwanzo kwamba eti mgongo ndo ulikuwa unamuwasha. Ndo hapa eh. Sasa imekuwaje tena? Dani akaongea kwa akiwa anashika pale alipoambia panawasha. Ati sijui, yani alafu ngoja kwanza nitoe nguo maana nahisi ndo sababu hii. Du, aise bibie akazidi kuunogesha mchezo. Kweli akatoa nguo ya juu, yani blazia akabaki mtupu kifuani huku chini akiwa na sketi fulani hivi bomba sana. Saa ngapi muuni asitumbue mimacho kama fundi sale kwa ameangusha boliti? We, unacheza na mitego ya kike we, utanasa. Nisaidie basi baba. Baada ya kurudi na kulala kama mwanzo, bibi akaongea. Usijiulize kwa nini alikuwa akiendelea kumuita Daniel baba. Haikuwa mbaya, kwani mwanamke anapoolewa basi majukumu yote hubebwa na mumewe na mume hufananishwa na baba.
Kwa huyu mwanamke kwa sababu yeye ndiye mwongoza familia. Hivyo sio mbaya kwake kumuita muhuni wetu baba. Sasa muhuni aliposhika kiuno cha mkewe, ule ulaini wa ngozi na joto joto, kichwa yake ikavurugika. Mafaili akachanganyikana. Badala ya kumkuna sasa akaanza kumtomasa. Kumtomasa we kukazua mambo mengine. Ikatokea ndani ya muda kadhaa wote wawili walikuwa kwa tupu juu ya kitanda wakipeana tunda la ndoa. Haya bana, Dani akiwa anaendelea kupata tunda tamu la mkewe, upande wa pili kwa Kathy palikuwa hapa kaliki. Nyumbani kwake kulikuwa kuna balaa. Huyu mdada huyu alikuwa na mishemishe za kukusanya vitu vyote ambavyo vilikuwa vikihusiana na Danieli. Nia yake alikuwa anataka kuvichoma. Hakutaka kubakia na kumbukumbu yoyote ya mtu ambaye ametoka kumuumiza. Makorokoro yote yaliyokuwa kimhusu Danieli, baada ya kukusanya kweli, akatoka nayo hadi nje, akaenda kuyatia moto. Hakuna ambacho alibakisha. Akiwa anaamini amemaliza, akaondoa vitu ambavyo vingeweza kumkumbusha juu ya Daniel. Alikumbuka kwamba katika simu yake kulikuwa kuna picha nyingi sana za muuni wetu. Hivyo akaingia katika faili la picha na kuanza kufuta picha moja baada ya nyingine. Akiwa anaendelea na zoezi lake, akakutana na clip, yaani kipande fulani kifupi cha video ambacho yeye na Daniel waliwahi kurekodi wakipeana French kiss ya denda. Ni kipande ambacho kilimkumbusha mbali sana siku ambayo alipewa penzi la jamaa yetu hadi akashindwa hata kuongea vizuri kutokana na uchovu. Dasi, nibusu bana, mistaki. Utaniuzi, nibusu huko. Unapenda busu wewe? Okay, njoo nikupe. Zilikuwa ni sauti ambazo zilitoka katika video ambayo ilikuwa akiangalia Kathy. Hakika msichana huyu wa watu kwa klipu hii ilimfanya ajione kuwa hakuwa msichana mwenye bahati. Daniel, wewe ni wa kunifanyia hivi jamani? Nimekosa nini kwako eh? Nilikupa kila kitu Daniel. Kila kitu. Nilikugaia nini shida mpenzi? Eh? Sawa, ulikuwa na mwanamke wako na uliniambia, lakini sikutegemea kama mapenzi yetu yangeisha hivi. Najuta kwa nini nilikujua. Bibi aliongea kwa uchungu, kilio kikamkamata. Chumbani aliangua kilio utazani kwamba alikuwa amepata taarifa ya msiba. Ni kweli alibaki kuwa na maumivu ya kuachwa. Yalikuwa akimzidia, utafikiri kwamba angefanya nini labda zaidi tu ya kulia. Ya, kulia tu ndo ilikuwa ni suluhisho kwake. Hakuwa na jinsi wala kaptura. Ilitakiwa alie tu kwa kadri awezavyo. Ni kweli aliondoa vitu vyote vya ndani, lakini hii klipu na baadhi ya picha ambazo zilikuwa zimebakia aliona ni ngumu tena kwa yeye kuzifuta. Aliamua kuzibakisha. Bibi hakulala, alikesha garagara tu hadi kulipopambazuka. Asubuhi akaamka akiwa mnyonge na macho yakiwa yamemvimba kutokana na kilio cha muda mrefu. Hakuwa sawa, ni kama alikuwa kalewa. Kwani hata nguvu hakuwa nazo. Akiwa hivyo hivyo hana nguvu, alijikokota hadi kunako bafu akaoga angalau apate hata walau vijinguvu. Baada ya hapo akatoka na kurejea katika chumba chake akajiweka sawa, kisha akakumbuka kwamba hakumpa maelekezo fulani msaidizi wake wa kazi. Kwa haraka akashika simu yake na kumpigia msaidizi wake huyo na kuongea naye mambo kadha wa kadha kabla hajakata simu yake. Alipokata simu, kuna simu nyingine ikaingia. Yaani kuna mtu alikuwa anampigia. Aliyepiga alikuwa ni Feti, mke mwenzie, na sijui ni kwa nini alikuwa amempigia asubuhi. Basi Catherine aliitazama tu ikaita mpaka ilipokata, bado ikarudia wala hata kujisumbua nayo. Aliacha tena ikaita hadi ilipokemekata. Kilichofuata baada ya kukatika kwa simu mara ya pili, ujumbe kutoka kwa Feti kaingia ukimuuliza je, waliokuwa wameongea jana aliyatafakari vilivyo au la. Hivyo ikadhihirisha kwamba huenda kuna jambo wawili hawa walikuwa wameliongea siku iliyopita. Aswali je, walionana wapi na saa ngapi? Manake ile jana sie tunavyofahamu ni kwamba Catherine na Daniel walikuwa wamezinguana, alafu kila mtu akapita kivyake. Yaani Dani akarudi kwake na Catherine hivyo hivyo pia. Sasa Feti hicho alichokisema walikuwa wamekiongea na Catherine ni kipi? Mbona anatuchanganya akili huyo? Du, anyway, tutajua tu, ngoja tuone. Basi Catherine aliposoma ule ujumbe kutoka kwa Feti alikunja tu mdomo, ishara kwamba alihisi mwenzie anamuenjoy. Manake si rahisi mtu unaishi naye penzi ajifanye rafiki yako kwako, hiyo never. Hivi huyu ananichukulia mi chizi, si ndio eh? Catherine akajiongelea tu kabla ya kumaliza sentensi yake kwa kutoa bonge moja la msonyo. Yaani kwa sasa hakutaka ukaribu na yeyote kati ya Daniel ama Feti.
Madaniel alikuwa amemuumiza kwa kumwacha, alafu Feti alikuwa ndiye muhusika kisababishi wa yeye kuachika. Unadhani angelikuwa na ukaribu naye? Si kweli. Message ya Feti aliacha hewani bila kuijibu, hakuona umuhimu wa kufanya hivyo. Zaidi alihisi kuendelea kuvurugwa tu akili yake. Wakati huo huo ujumbe mpya kutoka kwa Feti ukaingia tena. Kathy, relax mpenzi. Mie nitakupambania mpaka kitaeleweka. Fadhili ni wetu. Kwa SMS Kathy akajikuta akimjibu Feti kwa kumuuliza huyo aliyetajwa kuwa Fadhili alikuwa ni nani? Si ni Daniel jamani? Au hakukuambia kama sasa hivi anaitwa kwa jina hilo la Fadhili? Hakuniambia. Ndio hivyo, sasa hivi anaitwa jina hilo. Alibadili dini, akapewa jina linaloendana na dini. Kwa hivyo usishangae kipenzi, lakini nakuomba ondoa pressure, niko kwa ajili yako. Na kuhakikishia kwamba utakuwa na Daniel. Tena utafunga naye ndoa na hutokaa ukaamini. Hey, hivi ufeti kumbe hamnazo eh? Au wenzangu mnamuonaje? Maana ameanza upuuzi ambao ni upuuzi kweli kweli. Anachokiongea mmekisikia? Du. Aise balai. Balaa kweli kweli. Mimi sina imani bana. Yeye kashanikataa. Basi tu. Unafikiri kwamba utamfanya nini hadi anikubalie tena? Kisha amua kubaki na wewe, hakuna kitakalobadilika. Yule mie namjua akishaga sema jambo waga abadilishi. Kathy kama ameongea akionyesha wazi kwamba hakuwa na matumaini ya kuwa na Daniel tena. Useme hivyo Kathy, usimkatie tamaa. Mimi sitaki tena bwana. Sitaki kumwazia. Amenikataa, sina jinsi. Na naomba tusiendelee kuongelea hili swala. Linaniumiza Feti. Wewe baki na mmeo tu. Kathy kaongea kisha hakutaka tena kuongea zaidi, akaikata simu ya Fatuma maana aliona kuwa msichana huyo ni kama alikuwa akimuumiza kwa maongezi yake. Lisali moja baadaye, akiwa bado yuko chumbani amejipumzisha, akajikuta akitamani kufanya jambo ambalo alijishauri mara mbili mbili kulifanya. Huwezi amini, japo alijiapiza kuto kumfikiria Daniel, lakini sasa sio kumfikiria tu, aliamua kumtumia message kabisa aone je jamaa angemjibu nini. Haikuwa message ndefu, alimtumia neno fupi tu, mambo. Basi message hiyo ilipoonekanika kufika ilichukua zaidi ya dakika 20 kujibiwa na muhuni wetu alijibu naye kwa ufupi, poa. Aise Kathy akaona hapo sasa hamuingiaji jamaa, maana kama message aliyojibu alijibu kwa ufupi, ikawa tabu kumchokonoa. Mzima mai. Kathy akaongeza, sema na shida gani? Sitaki maneno. Daniel akatuma ujumbe huo baada ya kuona Kathy ameanza vijiswali vya kipuuzi. Kwani vibaya kutafuta? Unaniambiaje? Si hutaki mazoea tena na mimi? Unanitafuta ili weje? Kwa swali hilo Kathy akashindwa aongee nini, maana ni kweli yeye ndiye ambaye alikuwa ameweka mkazo kwamba wasitafutane kwa chochote. Ajabu yeye ndiye ambaye alianza. Basi hakukuwa na muendelezo wa kutumiana message. Bibi Kathy akakaa kimya mazima, ni wazi hakuwa na la kujibu. Naam, turejee kwa Marco na mkewe, maana ni kwa muda hatujajua ni nini ambacho ilikuwa ni hatima yao. Marco kama Marco kiukweli alipojua kwamba hana tena ujanja kwa Daniel, kuanzia wakati huo hakuwa sawa kiakili. Mara kadhaa alikuwa akicheka na mara nyingine alikuwa akilia kama aliyefiwa. Wakati yeye akiwa hivyo, Bi Gaudensia ambaye ni mkewe, yeye ndo kabisa hakuwa akijielewa. Mara kwa mara alisikia akiwa anataja jina la bintiye Kathy, akionekana kama vile kumtupia lawama za yote ambayo alikuwa amewakuta. Ndio ni kweli Kathy alikuwa ndiye mhusika nambari 2 akiwa yuko nyuma ya Daniel. Na ndivyo hivyo huyu Gaudensia alikuwa amefanya huko katika maisha miaka ya nyuma. Yaani kama ambavyo Daniel alikuwa amemtumia Kathy katika issue yake, ndivyo Marco alivyokuwa amemtumiaga mwana Gaudensia enzi hizo. Kwa hiyo malipo kwa yale waliokuwa wameyafanya ilikuwa yamewarudia kwa staili fulani hivi ya kushangaza sana. Unajua ilikuwaje zile? Ilikuwa hivi. Marco alikuwa rafiki wa Elias, wawili hao kila mmoja alikuwa na mkewe. Lakini kwa wakati ule ambao walikuwa wameuanza urafiki wao, hakuna kati yao ambaye alikuwa amekwisha kupata mtoto. Maisha yao ya utafutaji hayakuwa mazuri, japo fedha za kuendesha familia zao hazikuwa zikileta shida. Siku moja waliamua kupanga mikakati ya kutoka mahali walipokuwa wakiishi na kuelekea katika kijiji fulani hivi ambacho kupitia baadhi ya watu ambao walikuwa wakifahamiana walikuwa wakiwaambia kwamba huko kulikuwa kuna mgodi ambao watu wengi walikuwa wakienda huko, basi hawakuwa wakirudi bure, yani walirejea na mafanikio.
Mipango ikapangwa vyema na marafiki hawa Marco na Elias, lakini siku ya siku wakati ulipowadia wao kuondoka, Marco alitoa uzuru kwamba yeye asingeweza kwenda kwa sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wake, hivyo japo malengo yao yalikuwa ni wote kuondoka kwa pamoja, basi kamlazimu Elias aondoke peke yake akiwa na mkewe kwenda huko ambako kulikuwa kunasemekana kuweko kwa mgodi. Miaka miwili kakata pasipo marafiki hao kuonana. Zaidi kunako miezi ya mwanzoni baada ya Elias kusafiri kwenda mgodini, walikuwa wakiwasiliana japo sio mara kwa mara. Mwisho baada ya miezi kadhaa mawasiliano yao yalikufa baada ya Elias kupotelewa na simu. Mwaka wa tatu Elias akiwa katika harakati zake ndipo alipokutana na Marco, na hapo sasa ni baada ya Elias kurudi mjini ambako ndiko alikuwa akiishi tangu hapo awali. Kwa jinsi ambavyo alionekanika tu, muonekano wake ulidhihirisha kuwa tayari huenda maisha alikuwa ameyaweza, kwani licha afya yake kuwa nzuri, pia siku hii alikuwa na gari yake ya kutembelea. Elias ndiye ambaye alitangulia kumtambua Marco kwa sababu wakati akiwa anapaki gari yake mahala fulani, ndipo macho yake aliweza kumuona mtu ambaye alimkumbuka kwamba alikuwa ni rafiki yake, hivyo alifanya kuegesha gari lake na kushuka kwa haraka kumkimbilia Marco ambaye yeye hakuwa ametambua chochote kile. Baada ya kuona wote wameshangana, maana Marco hakuamini kama rafiki yake alikuwa na muonekano nadhifu kama ambao alikuwa nao kwa sasa kwa wakati huo, walisalimiana na kuulizana habari za tangu walipokuwa wameachana, kisha baada ya hapo wakatafuta sehemu na kukaa ili wasalimiane vyema. Naam, walikaa sehemu na kupigishana soga mbili tatu, ambazo nyingi kati ya hizo Elias alikuwa akimweleza rafikiye kuwa Mungu alikuwa amemsimamia na kule machimboni, yani mgodini alikokuwa amekwenda, alibahatika kupata madini fulani ya thamani sana, hivyo alipoyauza aliweza kupata fedha ya kutosha, na ndipo akaamua kurejea mjini ili kufungua biashara na aziendeleze zile fedha. Kwa kweli Marco alimuonea Elias wivu, maana kwa wakati huu mwenzake huyu hakuwa level zake tena. Basi baada ya kupiga stori kwa muda mrefu, iliwabidi waagane, kila mmoja akashika njia yake kuendelea na mambo yake. Hakuagana hivi hivi. Elias kama mtu aliyekuwa na utu alimpa besti yake kiasi fulani cha pesa bila kusahau kumwachia na namba yake ya simu ambayo kwa sasa alikuwa akiitumia ili itakapobidi wawe wanawasiliana, maana wao walikuwa ni marafiki wa siku mingi. Kitu cha Marco kuona mwenzie yuko katika level nyingine ya maisha alichukia sana, akajiapiza kufanya kitu kwa ajili ya kuweza kumkomoa besti yake. Alianza harakati za mipango ambapo aliamua kumshirikisha mkewe ambaye ndiye huyo haswa miaka mitatu iliyopita alimpa ushauri wa kutokwenda huko migodini. Yaani ile dharura ambayo Marco alimwambia Elias kwamba alikuwa amepata, kumbe haikuwa dharura wala nini, ulikuwa ni utekelezaji wa ushauri wa mkewe Bi Gaudensia. Sasa leo alikuwa ameamua tena kumshirikisha katika jambo lake jipya. Bana, michongo ikachongwa, ratiba zikawekwa vizuri, japo zilichukua muda mrefu kiasi. Bi Gaudensia kama chambo kwa kumnasa Elias akatumika vilivyo kuhakikisha Elias anaingia anga zao. Kweli bwana, mwisho wa siku wawili hawa, yani Marco na mkewe, wakakamilisha kile walichokuwa wamekililia. Mali zote za Elias zikawa mikononi mwao, huku wahusika halisi wakiuawa kikatili. Na ndivyo ilivyokuwa hivyo. Wakati Marco alipomaliza kukumbuka hayo, alikuja kugundua kitu. Ndio, aligundua kwamba ukimfanyia mtu ubaya kwa staili ya aina fulani, basi nawe siku utakapolipwa kwa yale uliyoyafanya, basi utafanywa vile vile kama ambavyo ulimfanyia mwingine. Kwa hivyo kwa bintie kutumika kama chambo kumwangamiza kulifanania na namna ambavyo yeye alimtumia mkewe enzi zile. Yaani tumewezwa. Marco aliongea kisha kama amenyanyuka na kutoka zake nje. Haikujulikana alikuwa akienda wapi, bali tu yeye alikuwa amejinyanyua na kuondoka zake kwenda nje akiwa amemwacha mkewe naye pale chumbani akiwa amevurugwa sio mchezo. Huwezi amini, Marco baada ya kutafakari yote aliyoyafanya nyuma na yale ambayo kwa sasa hivi alikuwa amemfika, alichukua maamuzi magumu. Alitoka na kuingia store ambapo kuna vitu vingi sana walikuwa wamevihifadhi huko, basi akatafuta kitu fulani hivi akakichukua na kutoka nacho. Sawa. Sebleni. Pale sebleni akachukua kikombe na kumimina kimiminika ndani yake kutoka katika kitu alichokuwa ametoka nacho kule. Baada ya hapo akanywa na kujipumzisha. Dakika mbili mbele mambo yalibadilika. Marco alianza kugaragara huku na kule akiugulia maumivu. Sijui alikuwa amekunywa sumu ama ni nini, hata haikueleweka. Kwa karibu dakika 10 mzee huyu alikuwa akihangaika pasipo kuwepo mtu wa kumsaidia. Matokeo yake akatapatapa kisha akatulia kimya. Muda ukasonga, Marco akiwa kimya. Likapita lisali moja, Marco bado alikuwa tuli kimya amejilaza chini. Katika muda huo akaingia mmoja kati ya watu wake wa kazi wa pale nyumbani.
Alipoona amelala chini akaanza kumuita kwa kuita jina bosi mara kadhaa, lakini Marco hakuamka. Yule msaidizi wa kazi alipoona Marco wala haitiki, akaamua kwenda kumuita Bi Gaudensia ambaye alikuwa chumbani. Waliporejea tena pale sebuleni, alifika tu Gaudensia akagundua kitu. Marco alikuwa amelala huku pembeni kukiwa na kopo kubwa ambalo huwaga linahifadhi maji ya betri. Hivyo kulikuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba Marco huenda alikuwa amekunywa yale maji ya betri. Hayo ni yale aliyoangamua Gaudensia kufika hapo sebuleni. Basi akajaribu kumuita mumewe, lakini hakuna mwitikio uliosikika. Marco bado alikuwa kimya, ametulia tuli, haoneshi kama yu hai au la, anapumua. Mama, isije ikawa mzee amekufa, mbona kama hapumui huyu? Madenge ambaye alikuwa ni msaidizi wa kazi pale nyumbani aliongea na Bi Gaudensia ambaye baada ya kusikia hivyo aling'aka kwa jazba na kumwambia Madenge akome kabisa kuongea jambo kama hilo. Isingewezekana kwa Marco kufa wakati wa hali mbaya ya kimaisha ambayo walikuwa nayo sasa. Na huyu Madenge aliongea hayo baada ya kumuinamia Marco kifuani kujaribu kumsikilizia kama alikuwa akipumua au la apumue. Marco, we Marco, hebu amka bana. Umepata na nini? Marco, hivi unisikii au makusudi? Gaudensia aliongea bana. Lakini ni kama vile alikuwa akiongelesha tu mwenyewe. Ukweli ni kwamba Marco alikuwa amekwisha kufa baada ya kunywa maji ya betri ambayo aliyatoa kule store, hivyo asingeweza kupumua ama kuzungumza tena. Baada ya kuita sana, Bi Gaudensia akatambua kwamba mumewe hakuwa hai, tayari alikuwa mfu. Mwana mama alilia sana huku akitoa kauli ya kulalamika juu alichokifanya Marco, maana haikupaswa achukue maamuzi ya namna hii ambayo tayari yalikuwa yameuchukua uhai wake mazima. Kwa hivyo mwisho wa Marco ulikuwa huo. Baada ya madhambi mengi aliyoyafanya, kile alichoambulia ni kifo. Tena kifo cha kujitakia kabisa, maana hakuna aliyemshauri anywe yale maji ya betri. Ni moyo na kichwa chake ndio ambao alikuwa ametoa maamuzi hayo ya na yeye akatekeleza. Naam, Marco John alikwenda kuzikwa kwao kijijini ambako huko ndiko alizaliwa. Ukweli kwa ambavyo alikuwa akivifanya Marco, hata ndugu zake walikuwa hawako na ukaribu naye. Hivyo hata mazishi walimfanyia mazishi ya aibu sana. Hakukuwa na sala ya marehemu wala nini. Walipofika makabulini, ishu ilikuwa ni kumtumbukiza jeneza tu kabulini kisha kufukia. Wala hakukuwa na mlolongo mrefu. Catherine naye alikuwepo, alihudhuria mazishi ya babake kama kawaida. Huwezi kuamini Catherine licha ya kufiwa na mzazi wake hakuwa ambavyo watoto wa watu wengine huaga pale inapotokea kufiwa na wapendwa wao, hasa hasa baba au mama. Ni sawa, alikuwa na huzuni ya kumpoteza mzazi wake wa kiume, lakini hakuthubutu kutoa chozi, manake alijua kuwa kwa yale babake aliyokuwa ameyafanya maishani mwake, basi kilichokuwa kimemkuta ndicho haswa yalikuwa ni malipo yake. Naam, baada ya siku kadhaa kupita baada ya mazishi, Catherine na mama yake wakarejea mjini. Kitu cha kwanza ambacho Bi Gaudensia alitamani kukifanya baada ya kufika mjini ilikuwa ni kukutana na Daniel. Alihitaji sana kuongea mambo fulani na kijana huyo. Lengo la kutaka kuonana na Daniel hakubaki nalo moyoni, aliamua kumweleza bintiye walau apate msaada wa kukutanishwa na kijana Daniel kwa haraka zaidi, maana kwa namna ambavyo alikuwa akifahamu ni kwamba Catherine na Daniel walikuwa ni wapenzi. Hivyo issue ya kumpata jamaa yetu ingelikuwa ni simple tu. Catherine alipoambiwa kuhusu issue hiyo alitaharuki, hakutegemea kama mama yake angemwambia kitu cha namna hiyo. Mama, sikuwa na ukaribu tena na Daniel, tumeshaachana. Catherine akiwa ametawaliwa na sura ya majonzi aliongea kauli ambayo iliuvunja moyo wa Bi Gaudensia. Jamani, imekuwaje tena? Si juzi juzi tu hapa mlikuwa wote. Bi Gaudensia akaongea kisha akamkumbushia kitu kuhusu ile siku ya mwisho ambayo Daniel alifika kwao na wakamshiana popo na bwana Marco. Ndio hivyo mama, Daniel tumeachana na sasa hivi ameoa, anaye mkewe. Du, kauli nyingine tena hiyo ikamshangaza Bi Gaudensia. Kumbe yani licha ya Catherine kuachana na Daniel tayari muhuni alikuwa na totozi mwingine. Hiyo kwake Bi Gaudensia ilimstajabisha sio siri. Kaoa? Kwa hiyo wewe alikuchezea tu, si ndio? Bi Gaudensia aliongea kwa sauti fulani ambayo ilidhihirisha kwamba alichukizwa na kitendo alichokuwa amekifanya Dani kwa binti. Yaani akufunue funue, akuingize dudu lake na kubinue binue atakavyo, alafu kuolewa aje amuoe mwingine. Hivi huyu mtoto hapo akamtusi Daniel tusi la nguoni la mzazi wa kike, yaani mama yake. Kumbe anijui huyu aise, Bi Gaudensia bana aliwaka sopoa. Kitendo cha kujua eti Daniel alikuwa amekwenda kumuoa binti mwingine na si bintiye kilimuuzi sio kitoto. Nitaenda kumfimbwa huyu. Aise, jamani huyu mama alikuwa ni balaa kwa matusi. Ilikuwa neno moja lililokuwa linafuata ilikuwa ni tusi.
Si twamjua kwamba yeye na mumewe alikuwa ni watu wa aina hii hapa, kutukanana tu mitusi michafu michafu. Basi matusi kwa Bi Gaudensia haikuwa ajabu tena, alikuwa akitukana mijitusi mikubwa mikubwa pasina kumwogopa binti. Siwezi kukubali ujinga kama huu. Alafu na wewe unakuwaje kaka haba? Si tulikuambia achana naye ukatuona si wa sasa unaona? Unaona? Usha maana alafu eti unaachika Yaani ndio ulikuwa unataka sivyo? Bi Gaudensia swala la kuzungumzia kutaka kuonana na Daniel likafa, likazuka jipya. Aise, si kwa kuongea huku mama watu alipayuka balaa. Bi Gaudensia alimnanga binti kwa karibu dakika 10 mfululizo bila kumpa Catherine nafasi ya kuongea. Mwisho Catherine alichoka akatamka, mama, naomba usimtokane Daniel. Daniel hana hatia hata kidogo, mimi ndiye mwenye makosa, manake nilimtongoza na akaniambia ukweli kabla ya kuwa na mimi kwamba anaye mwanamke wake, hivyo siwezi kumlaumu. Ni kweli yeye ndiye mwanaume wa kwanza kwangu, lakini sina jinsi. Wakati naanza mahusiano na Daniel tayari nilikuwa nimeshachelewa. Mwanamke mwingine alikuwa ameshachukua asilimia nyingi za kupendwa na Daniel. Anyway, nimekubaliana na hali. Bwana we. Bwana we. Sawa, Kathy aliongea kinyonge. Mamake akamjia juu kwa matusi na maneno mengine mengi tu asiyokuwa na nidhamu. Yote ni kumkasirikia bibi Kathy kwa alichokuwa amekifanya. Kathy, umeharibu maisha yetu. Kila kitu wewe ndo ambaye umesababisha. Hivi kama ungetusikia kwa kile kilichokuwa tumekwambia, haya yote yangetokea. Ubishi wako na kutokuelewa umetusababishia yote haya. Bi Gaudensia akaongea huku akiwa anarusha rusha mikono yake na huku akiwa anadhihirisha kwamba alikuwepo kwenye hasira isiyokuwa na kifani. Kathy hakutaka hata kujibu kitu. Alinyoka na kuondoka zake, maana aliona kwamba mamaye hakuwa na ubinadamu wa kufikiria mambo mema. Siku zote yeye alikuwa ni wa kuwaza tu, wa kutenda mabaya tu yani. Upande mwingine wa simulizi, Fadhili, leo kuna mgeni wetu atakuja kutembelea. Alfajiri moja Feti aliongea na mumewe. Mgeni ni nani na anatokea wapi? Akauliza hivyo Fadhili, ama kwa jina ambalo tunalitambua sana ni Daniel. Hakuna habari zozote ambazo alijuzwa na mkewe hapo kabla kumuhusu huyo mgeni. Hivyo alishangazwa na taarifa hii. Rafiki yangu, nina muda sijaonana naye. Leo nimeomba afike hapa nyumbani. Mbona kuniambia tangu jana? Nisamehe mume wangu, sikukumbuka kutaarifu. Baada ya Fatuma kuongea hivyo, jamaa akaona asiwe muulizaji sana wa maswali, yawezekana mkewe akamfikiria kwamba huenda hakuwa anahitaji wageni. Hivyo muhuni akakimya tu, kana kwamba alikuwa hana la kuongea tena kuhusiana na mgeni aliyekuwa amekwisha kupewa taarifa zake. Naam, mapema siku iliyofuata Feta akaamka na kuandaa mazingira ya nyumbani maalum kwa ajili ya mgeni. Dani ama Fadhili siku hii naye hakutoka kwenda popote. Mkewe alimuomba kwamba abakie hapo maskani kwa ajili ya mgeni ambaye walitarajia kumpokea leo. Pale nyumbani japo palikuwa na msaidizi wa kazi, bado bibi Feta alikuwa na majukumu mengi ya kufanya kwa ajili ya mumewe na hata kwa ajili ya huyo mgeni aliyekuwa rafiki yake. Kwa hiyo kwa siku ya leo huyu Feta alikuwa na mlolongo mkubwa wa kazi huenda kuliko siku nyingine zilizokwisha kupita. Yes, majira fulani hivi ya katikati ya siku jamaa yetu Dani akiwa zake room amepumzika kwa ajili ya kuweza kumngoja mgeni. Mkewe aliingia na kumtaarifu kuwa mgeni alikuwa amekwisha fika, hivyo alitakiwa kujiandaa kutoka kuelekea sebuleni. Basi jamaa akaona sio mbaya kama akiingia kwanza kujiswafi ndipo atoke. Baada ya kujiswafi na kubadili nguo zake, jamaa akatoka na kuelekea sebuleni ambako alijua tu kwamba ndiko ambako mgeni wao alikuwa amefika. Naam, akiwa hana hili wala lile, alichapulisha miguu yake kutembea huku mdomo wake ukifanya kupiga mluzi kimtindo ambao ulisindikiza katika muondoko wake. Ilikuwa ni ajabu baada ya kufika na kumkuta eti Catherine alikuwa ndo mgeni walikuwa wakimgoja. Kiukweli jamaa aliishiwa na pozi, maana jinsi ambavyo alikuwa amejiandaa kwa ajili ya huyo wa kuitwa mgeni, hakutegemea kama mgeni mwenyewe angelikuwa ni Catherine, mwanamke ambaye walikuwa wakifahamiana, na si hivyo pia walishakuwa wapenzi wa muda kabla ya wiki kadhaa zilizopita kuvunjika kwa mahusiano yao. Dada akatabasamu alipomtazama Catherine. Sio kwamba alikuwa akimfurahia kumuona, hapana, bali alikuwa akijilaumu kubaki nyumbani na kupoteza muda wake mwingi eti kisa kikiwa ni mgeni Catherine. Mwana ajisemea kwamba endapo kama angefahamu kama ni Catherine angekuja katu asingebakia. Sasa kwa sababu tu ilikuwa imeshatokea ishu kama hiyo, akaamua kujikaza kupotezea na baada ya muda angesepa zake. Dani, karibu keti mume wetu.
Feti alizungumza hivyo akiwa ameweka kauli tata mwishoni mwa sentensi yake kwa kuongeza neno mume wetu. Yaani kama vile alimaanisha kwamba Dani alikuwa ni mume wa wanawake zaidi ya mmoja, na huenda Feti alimlenga zaidi Catherine ambaye siku za nyuma mara kadhaa walikuwa wakishare kitanda na jamaa Dani. Dani ambaye alipoteza dakika nyingi akiwa amesimama, basi baada ya kuomba kuketi akaketi, lakini akiwa hana amani. Feti alijua kuwa hakuwa amefanya kitu kizuri kwa mumewe, hivyo alianza kwa kuomba msamaha. Alitambua kwa kufanya hivyo basi muhuni asingelikuwa na ujanja. Baby, Feti akaita akiwa amemsogelea msela wetu karibu, huku akiwa anafanya kumshika kidevuni na kuzibrush brush ndevu za jamaa yetu kimtindo. Muhuni hakuitika, alishia kumtizama tu asio la kuongea. Nisamehe kwa hili, sikuwa na namna lakini imenibidi tu nifanye. Feti akajitetea kwa hilo alilolifanya. Daniel bado hakuongea kitu. Ni hakika alikuwa amechukizwa na kitendo cha mkewe alichoamua kufanya. Catherine ni mwanamke ambaye ana mapenzi ya dhati kwako, si kama wasichana wengine ambao walikuwa wakikutamani. Yeye anakupenda kutoka ndani ya moyo wake kabisa. Pindi nimeanza kumfahamu, nikafahamu na mengi ambayo yamenipa nguvu ya kuweza kufanya kilichokifanya. Ukweli Daniel, Catherine hapaswi kuishi na mwanaume mwingine zaidi yako. Leo ninaomba kwa ajili yake. Fatuma alinyamaza kwa muda kabla hajaendelea. Naomba muoe Catherine awe mke wa pili. Mimi kama mimi nimekubali na natamani hilo litokee. Nahitaji sana tena sana Catherine awe mke mwenzangu. Nishamzoea na nimegundua kwamba tunaendana naye. Naomba ufanye hivyo kwa ajili yangu pia Daniel. Fatuma alimaliza kuongea, lakini muda huo huo naye Catherine akaunganisha kunogesha kile Feti alichokuwa amekisema. Binti wa watu akajieleza mara kujieleza, akapiga magoti na kufanya vitu vyote ambavyo vilidhihirisha kwamba alikuwa akihitaji kuonewa huruma. Lakini hadi wakati huo ndugu yetu wala hakuwa ametoa usemi wote ule. Unajua vitu vingine hata kama ni wewe basi vingekufanya ufikirie sana. Daniel kilichokuwa kikimfanya asiongee kitu ni baada ya kukumbuka jinsi ambavyo hali ilikuwa kipindi cha nyuma baada ya Feti kugundua mahusiano yake na Catherine. Huyu Feti aliwahi kumtwanga jamaa na mpikio wa ugali kiasi jamaa yetu akapoteza fahamu kwa muda. Na sio hivyo tu, vipo vingi ambavyo Feti alikuwa amevifanya kuonesha kwamba hakuwa ni mwanamke anayetaka kushare mwanaume na mwanamke mwingine. Sasa ila leo eti Feti kukubali Catherine awe mke mwenzie kulimsababisha sana kamanda wetu wa mchezo sio kitoto. Ndio maana muda wote alikuwa kimya tu akitafakari kitu. Ngoja nikudokolee ukuda kidogo msikilizaji. Daniel huyu sio kama alikuwa ampendi Catherine la, ila aliachana naye ili asimkwaze mkewe. Sasa da, ni kama muujiza huu ulikuwa umetokea, yani mkewe leo ndo alikuwa akiunganisha kiunganishi cha yeye na Catherine. Hakuamini hata kidogo. Fatuma baada ya kuona Daniel bado amekimya alichukua mkono wa Catherine na kuushikisha katika mkono wa Daniel, ishara kwamba kwa mara nyingine watu hawa walipaswa wawe pamoja. Basi ilikuwa hivyo, Daniel na Catherine wakakumbatiana na kuanza kulana mate mbele ya Feti. Na baada ya muda naye Feti akaenda kuungana nao. Yaani naye pia aliingia katika kunyonyana denda na jamaa yetu. Da, aise kupendwa huko jamani. Hadi raha. Yaani jamaa alikuwa akinyonywa mate na Catherine kisha anaacha na kunyonya mate kwa Feti. Yaani wote walikuwa na enjoy vya kutosha, wala hakuna ambaye alionekanika kusikia kinyaa kunyonya mate na mwenzake. Naam, mahusiano kati ya Catherine na Daniel yakarudi kuwa upya na mapya tena. Siku hii walishinda pamoja, wakala pamoja na mwisho waliamua kushiriki mapenzi pamoja. Ni kunogesha zaidi siku yao. Haya bwana, Bi Laudensia ambaye ni mama yake Catherine, kwa sababu aliumbwa na roho fulani hivi ambayo japo alijua Daniel alikuwa amekwisha malizana nao, bado yeye hakukubali, alikuwa anatamani kijana huyo afe na asiwepo tena duniani. Kwa hivyo baada ya mumewe kufariki, si kwamba alikuwa ameacha kuendelea na mchakato wa kutafuta namna gani ya kuweza kumwangamiza kijana wa watu. Mbinu zikaendelea kupangwa ipasavyo tu. Kitu ambacho tulikuwa tumekijua ni kwamba huyu ni Bi Laudensia alikuwa na akaunti yake ya siri ambayo mara kadhaa alikuwa akiiba pesa kwa mumewe na kwenda kuziingiza huko. Hivyo pesa ambazo zilikuwa katika akaunti yake hiyo ndo haswa alikuwa anataka kuzitumia kuweza kumwangamiza Daniel. Naam, alitafuta vijana kama watano wenye nguvu kisha akawapa malipo mazuri na kuagiza kwamba alipaswa kumuua Daniel kabla ya siku iliyofuatia. Vijana wakakubali. Sawa, wakaingia kazini. Kila mmoja akiwa na picha ya muhusika mkononi, yani Daniel.
Lakini wanasemaga ukiwa mtenda mema basi wema wako utakuwa unakufuata uendako, na huenda wema huo huo ukawa ndio ulinzi wako. Moja kati ya wema vijana waliokuwa wameagizwa kwenda kumwangamiza Daniel, huwezi amini, alikuwa na rafiki mkubwa sana Daniel. Hivyo kitendo cha kuelewa kwamba Daniel alipaswa kuuawa, huyu kijana alifanya jambo. Yes, ni jambo moja zuri kweli kweli. Alichoamua ni kumpigia Daniel simu na kumweleza ukweli wote kuhusu vile walivyoagizwa na Bi Glodencia kumuua yeye. Daniel akashukuru, akaomba kusaidiwa jambo. Daniel aligundua kwamba Bi Glodencia kumbe hakuwa mtu ambaye anajutia yale ambayo ameyafanya nyuma zaidi, alionekanika kuwa alikuwa ndo ilikuwa tabia yake. Kwa hiyo hakupaswa kuonea huruma. Alichokipanga Daniel ni kumwangamiza Bi Glodencia mazima. Basi Daniel kupitia rafiki yake wakaunda mchezo mwingine ambao huo sasa ungewakusanya wale vijana wengine wanne waliobaki sambamba na Bi Glodencia, kisha wangetokomezwa mazima. Yaani watu hao hawakupaswa kuwako uraiani hata kidogo, maana walikuwa ni wanyama kuliko wanyama wenyewe. Mimi sitatoka kwenda popote pale. Wewe wapigie simu kwamba umeniona hotelini. Hata baada ya hapo waite ili wafanye kama wananifuata hivi. Mimi nitaandaa polisi. Watakapokuja mtakamatwa wote. Mimi polisi tayari nitakuwa nimeshawapa habari kuhusu wewe. Hivyo hata kama utakamatwa pamoja na wenzio utaachiwa baada ya muda. Na najua kwamba mkikamatwa lazima mtaulizwa aliyewapa hiyo kazi ni nani. Wewe unatakiwa kuwa mshapu kumtaja ili tumalize mchezo wetu faster. Yalikuwa ni moja kati ya maelekezo ya Daniel kwa kijana huyo ambaye ni siku mingi walikuwa wamefahamiana na kufanya sasa wawe sio watu kufahamiana tu bali marafiki wakubwa. Nimekuelewa kaka, ndivyo kijana alivyojibu kabla ya kuhitimishwa kwa maagizo yao. Daniel hakukaa kimya, alimjulisha pia Catherine kuhusu kile ambacho mama yake alikuwa amepanga juu yake, na Catherine kwa sababu alishautambua ubaya wa mama yake tangu hapo awali, hakutoa kauli ya kumhurumia mama yake hata kidogo, bali alichokisema ni kwamba wahakikishe anakamatwa ili akafunzwe. Ya, mission ikaanza kwa haraka. Kila kitu kikaenda kama walivyokuwa wamepanga Daniel na yule kijana. Masaa 8 baadaye vijana wanne waliotumwa kumuua Daniel tayari walikuwa kwa mikononi mwa polisi. Sio kwamba yule rafiki wa Daniel hakuwepo, la, alikuwepo, sema tu hatuwezi kumhesabu maana yeye na Daniel ni kitu kimoja. Kwa hiyo uhalifu hapa ni vijana wanne sambamba na Bi Glodencia. Kwa maana hiyo aliyekuwa amebakia kutiwa mbaroni kwa sasa ni Bi Glodencia pekee, kwa sababu polisi walikuwa wamekwisha kupewa habari juu ya mmoja wa wale vijana kwamba yeye hakupaswa kutiwa nguvuni mazima. Basi waliamua kumtumia huyo kama chambo cha kumnasia Bi Glodencia, bosi wa mchongo mzima. Kijana akaagizwa kwenda kwa Bi Glodencia, kisha wakampa taarifa kwamba wao polisi wangelikuwa wakimfuatilia mdogo mdogo bila watu kujua hadi ambapo wangefika mara husika. Bi Glodencia kama kaza zake sebuleni, ghafla Maso, mmoja kati ya wale vijana aliokuwa amewagiza, aliingia kwa kasi huku akiwa anapumua ovyo ovyo. Wewe vipi, mbona hivyo? Bi Glodencia akamdaka jamaa kabla hata hajamkaribia vyema. Mama, mchezo umeisha. Mchezo ni kuisha habari yake, yani mtu kashaenda kuzimu. Maso aliongea akipumua mfululizo. Bi Glodencia kusikia hivyo akajikuta akiwa anaruka juu kwa nguvu kushangilia ushindi. Wenzako kwa wapi sasa? Bi Glodencia akauliza. Jibu ambalo Maso alitoa ni kwamba wenzake walikuwa wamerudi zao nyumbani na maagizo yote walimwagiza yeye kama mjumbe. Okay, safi sana. Bi Glodencia kama ameongea kisha kama amepiga hatua kama tatu hivi kumsogelea Maso. Alipomfikia akamkamata mikono na kumwambia kwamba alitamani kumpa asante ya kazi walikuwa wanaifanya. Maso akashangaa, asante hiyo ikoje? Maana asante hutolewa na mdomo sasa na sio kwa aina na vinginevyo. Usishangae, kuna zawadi nataka nikupe. Nikuulize kitu, ulishawahi kuwa mtu mzima kama mimi? Hii Bi Glodencia ana mambo ya ajabu. Kumbe alitaka kumpa Maso pachupachu yake aise. Yaani alikuwa ni mtu mzima asiyekuwa hata na chembe ya mshipa wa aibu. Maso akatikisa kichwa kuashiria kwamba hajawahi kumla mtu utamu aliye na umri kama Bi Glodencia. Sasa leo nataka uonje ku yangu Maso. Tangu Maruka fariki sijato. Yaani huyu mama jamani sijui yukoje eti du. Maso hakutia neno. Alibakia kimya, amenyamazia tu zake. Alijua ndani dakika kadhaa zijazo huyu Bi Glodencia genye zake zitamporomoka baada ya polisi kuingia, kwani kama tujuavyo polisi walikuwa wakimfuata Maso kwa nyuma. Hivyo ni hakika kwamba wangeingia nyumbani hapa muda wote kuanzia wakati huu. Bi Glodencia bana, kwa sababu ya furaha na genye zake mshindo alizokuwa nazo, akachomoa mtoto wa Maso na kuanza kuupa suruba kwa kuunyonya.
Akaugeuza geuza huku na huko akiwa anaupigisha msuguo atakavyo, matokeo yake bunduki ya Maso ikajikoki. Alichokuwa kihofia Maso ni wale polisi kwamba wangeingia hapo sekunde yoyote ile. Je, ingekuwaje kama wangemkuta akiwa ananyanduana pale sebleni? Si ingelikuwa ni balaa nyingine? Maso, nifanye bana, we Maso, kitumbua kinaniwasha. Ni hivi unisikia au? Glorencia aliongea huku akiwa ameshavua nguo na amejibinua binu juu ya sofa akimsubiri Maso amuingize mtoto. Huo ukawa mtihani kwa Maso. Unajua hadi muda huo Maso hakujua ni kwa nini polisi walikuwa hawajaingia, ili alikuwa ameongozana. Maana kwa umbali ambao walikuwa wameachiana, yani baada ya Maso kuingia nyumbani kwa Bi Gaudensia hazikutakiwa kupita dakika 5 nao walipaswa waingie. Sasa cha ajabu dakika 10 na kitu zilikuwa zimekwisha katika, bado hakuona dalili za polisi kuingia. Mbona wanachelewa? Maso aliwaza huku akiwa anakumbana na shuruba za kuamliwa kukila kitumbua. Gaudensia alipoona kwamba anajiongelesha peke yake na wala Maso afanye kitu atakavyo, alimpigia kijana huyo na kuanza kumnyonya mate kisha kama msukumia katika moja kati ya sofa sebuleni. Baada ya Maso kuyaweka makalio yake sofani chap, Gaudensia akajiweka vizuri mapajani mwa Maso, akachukua tango la kijana huyo na kuliingiza kitumbani kwake. We Maso, mbona unaniita tamu hivi jamani, mbwa wewe? Ei, Mungu wangu Maso, ulikuwa wapi siku zote jamani? Gaudensia akaongea hivyo baada ya kupita kama dakika 4 au 5 mara ambapo tango la Maso lilipokuwa limeingia kunako pango lake. Yaani ungetajua umri wa huyu mwanamke kisha ulinganishe na vitu ambavyo alikuwa anavifanya, wallahi ungeamini kwamba dunia ilikuwa imetamatika. Maana aise, huenda hata binti wa miaka 16 asingelikuwa na uwezo wa kufanya kitu kama ambacho huyu mwanamama alikuwa anavifanya. Huwezi amini mwanamama Gaudensia alikuwa akiukatikia mtalimbo wa Maso, utafikiri nini yani? Maana kuna wakati alikuwa akiukatikia nusu nusu. Yaani ananyanyua juu kisha anarudi chini hadi katikati mwa tango, alafu anapandisha kiuno juu tena, na mara nyingine alikuwa akishusha mazima hadi shinani mwa muogo wa kijana wa watu Maso. Huyu mama alikuwa akipiga mijikelele utazani wale wacheza filamu za ngono. Yani ilikuwa ni oh my fuck, mara we Maso nife ili kubwa yani acheni tu ukweli, ng'ombe azeeki maini. Sasa Maso kwa sababu alijua kwamba yeye alikuwa ni kama chambo na muda wote askari wangeweza kuingia, aliamua kucheza mchezo wa kikubwa na Bi Gaudensia huku akiwa na suruali yake kiunoni. Yani lile tango lake lilikuwa limepita kunako zipu, lakini suruali ilikuwa kiunoni kama kawaida. Japo alikuwa na uoga wa kufumwa kila kitumbo cha Bi Gaudensia, lakini kimtindo Maso naye aliamua kuitumia ipasavyo kinu cha mwanamama huyo. Huyu kijana kusema za ukweli, kwa dakika kadhaa ambazo alikuwa bado hajamwaga wazungu, ni alimkamua mama wa watu balaa. Bao moja la nguvu lilimtosha kumchosha Bi Gaudensia kiasi cha kumfanya alale juu ya sofa huku akiwa amejimanua manu manu. Kitu yake ilikuwa inapulizwa na baridi baada ya kupewa heka heka za haja. Kaka, hao polisi wako mbona wafiki? Na nimefika muda sana. Maso aliamua kumtumia ujumbe huo Daniel kumuuliza kuhusiana na polisi, maana sasa walikuwa wamepitiliza muda kufika sehemu husika. Mimi nimesubiriisha, nahitaji nifike kwanza ndipo huyo mwanamke akamatwe. Okay, umefika maeneo gani kwa sasa? Maso akaongeza swali lakini akiwa na maana yake kichwani. Nakaribia. Daniel akajibu kumaanisha kwamba hakuwa mbali na eneo la tukio, hivyo najibu liliashiria kwamba Daniel sambamba na polisi wangeingia ndani ya muda mchache uliokuwa ukifuata. Inuka uvae nguo. Maso aliongea na Bi Gaudensia ambaye alikuwa bado kajiachia tu, wala hana habari kama dakika chache zijazo kuna jambo lisilo la kawaida lingeweza kutokea. Bana Maso, mimi nimechoka. Yaani bao moja umenichosha. Yaani kama usiku mzima. Bi Gaudensia aliongea huku akiwa ananyanyuka kimtindo kisha kumtizama Maso kwa macho fulani hivi kama vile alikuwa akisema, yani wewe kijana una kama ndo leo umeiona mbunye tangu umezaliwa? Hebu acha utoto, vaa nguo. Huoni haya kubaki hivyo mbele yangu? Hey, haya. Yaani nimuonee haya mtu aliyeona tupu yangu. Makubwa. Hiyo haya inatoka wapi kwa mfano? Kwa hiyo utaki au? Sio staki, lakini kwa sasa hivi bado sijaamua kuvaa. Nataka uni. Kabla hata Bi Gaudensia hajamaliza kauli yake, akasikia kishindo cha geti likifunguliwa kwa nguvu huku mchakacho wa miguu ya watu ikiwa inaingia kwa kasi ndani ya fesi yake. Alipopiga macho yake nje kupitia dirisha lake, aligundua kuwa walikuwa wakiingia mle ndani walikuwa ni polisi. Mungu wangu, Maso, polisi! Bi Gaudensia aliamaki huku sasa akivaa nguo yake ya ndani chap sambamba na suruali Hakika alipagawa. Nilikwambia vaa nguo ukaniona kama vile napiga kelele. Kauli hii aliyokuwa ameongea Maso ni kama ilimshtua Bi Laurencia. Kwa hiyo ulijua kwamba watakuja? Swali aliuliza Bi Laurencia, naye Maso akatikisa kichwa kuashiria kwamba ni kweli alijua kwamba wale polisi wangefika hapo. Umenichomesha Maso, si ndio? Yaani nimekulipa hela bado nikakupa na yangu alafu kunisaliti na umenisaliti. Hey! Bi Laurencia akiwa ameanza kumjia juu Maso, tayari polisi walikuwa wamekwisha kuzama ndani na kutoa taarifa kwamba Bi Laurencia alikuwa yuko chini ya ulinzi na hakupaswa kufanya jambo lolote lile la kijinga. Akiwa amepigwa na butwaa, Bi Laurencia akamshuhudia Daniel akiingia kwa mikogo huku tabasamu lilikuwa limemtawala. Macho yalimtumbuka balaa, maana alihisi kama vile alichokuwa anakiona huenda akikuwa sahihi. Ni mimi yule Daniel kipofu mpiga gitaa. Vipi, uamini kama ni mimi? Pole, nadhani kwa sasa hivi ulikuwa unashangilia ushindi wa kunimaliza. Lakini sio hivyo. Daniel uliyetaka afe yuko poa kama tunavyomwona mbele yako. Na wewe uko hatiani kwa kupanga mauaji. Mimi siko na neno jingine juu yako. Naacha sheria ifanye kazi yake. Daniel akamaliza kuongea kisha kama amewacha polisi wafanye kazi yao kumbeba Bi Laurencia waende naye wanakotaka. Naam, chini ya ulinzi mkubwa Bi Laurencia akabebwa na kuingizwa katika gari la polisi kisha gari ikatokomea kuelekea kituoni. Shoga, hivi Daniel ulimpanga nini wakati ule? Maana I say kila mara alikuwa anakutaja tu. Wakati fulani Feti alimuuliza hivyo Kathe walipokuwa akipiga stori zao za hapa na pale. Hapa Fatuma alikuwa amerejesha kumbukizi za kipindi kile ambacho Daniel mara nyingi alikuwa akilala na Kathe. Kase kwanza alitabasamu kisha akajikozesha kimtindo na kusema, hakuna kitu kingine ambacho nilichokuwa nampa zaidi ya penzi tu. Unajua Daniel ni anapenda sana kupetiwa petiwa. Alafu pia anapenda kusikilizwa. So vyote ambavyo alikuwa akivipenda nilikuwa namfanyia. Ni hivyo tu. Ya, ni hivyo. Sidhani kama kuna kingine. Mimi nahisi kuna kitu kingine ambacho ni cha ziada ambacho ulikuwa unafanya mpaka wewe na wewe. Hapo wote wakacheka kabla ya Kathe hajauliza ni kitu gani hicho, maana yeye kama yeye hakuwa anajua kitu kingine zaidi. Sijajua wewe na yeye mlikuwa mkipeana nini. Usinichekeshe bana. Hata hakuna, ni hivyo tu nilivyokuambia. Sawa, ehe. Daniel ni mwanaume wako wangapi? Maana aise kwa jinsi ulivyokuwa mrembo shoga yangu, lazima kabla yake ulikuwa na mtu mwingine. Fatuma kamchimba kidogo mke mwenzie. Huwezi amini Fatuma, Daniel ndiye mwanaume wangu wa kwanza. Yaani sijui hata ilikuwaje. Maana hisia zangu kwake zilifika. Unajua nilimjua Daniel siku nyingi wakati bado yuko na tatizo la macho. Nikaja kupotezana naye. Hasa siku nilipokutana naye kwa mara nyingine tena, japo sikuwa nimemtambua kwa haraka, lakini hisia zangu hazikukosea, zikagonga pale pale. Nikwambie Feti, kwa Daniel nimefika, siwezi kutoka hata iweje. Kwa Daniel ndiye aliyekufunza mapenzi? Fatuma akaongeza swali. Hakuuliza kama kejeli la, ila alitaka kufahamu baadhi ya mambo ambayo kama angemuuliza Daniel basi asingeweza kutoa majibu ambayo yangejitosheleza. Ni kweli kabisa, yeye ndiye ambaye alinifunza. Na sio kunifunza mapenzi tu. Alinifunza pia kuwa mkweli. Yeye aliniambia mapema kwamba yuko na mwanamke wake. Ila nikamwambia kwamba sintoingilia mahusiano yake ambayo nilikuwa nimeyakuta. Kikubwa mie nahitaji kuwa naye tu. So Daniel ni mwanaume mmoja mpole sana na mkweli. Isitokee siku ukamtilia mashaka. Ninajielewa sana. Wakati akiwa anaongea mara simu ya Fatuma ikaita. Hatetwagi naye huyo. Ndio huyo hapa anapiga. Akaongea Fatuma kabla ya kupokea simu, na kwa dakika kadhaa walidumu katika maongezi na jamaa yetu kabla ya mazungumzo yao kutamatika. Anasemaje? Kathe akamdaka Fatuma kwa swali hilo akitaka kujua Daniel alikuwa akiongea nini. Hana usemi ila amesisitiza tu kwamba anataka leo tumwandalie ugali na mlenda ameumisi. He, makubwa mlenda. Mboga zingine hajaziona jamani. Utamweza yule. Hiyo 9-10 akiamwaga muda mwingine anakulaga ugali na chumvi, hata na chumvi tu. Mungu wangu, kumbe ana vituko eh? Na bado utashuhudia vituko vingi tu vya mmeo. Kuna siku utastajabu anakuambia kwamba hakuna kulala chumbani, wote tukalale chooni. Vitakaongezea utani kidogo kisha wakacheka na kuinuka kwenda kuanza kufanya maandalizi ya msosi aliyosema muhuni kwamba alikuwa na hamu nao. Yes, wasichana wake ukweli walitokea kupendana na kuelewana mno. Na wao kama wao walichukulia kwamba ni kama vile alikuwa ni mtu na rafiki yake. Walimpenda sana Daniel na kwa hilo nao pia haikuwa ajabu kupendana. Muda kadhaa ambao Kathe aliishi kwa Daniel kama mke wa pili, hakika alifurahi Hapo maana aliishi kama vile alikuwa yuko nyumbani kwake. Upo usemi kwamba wake wenza uwaga wapendani, lakini usemi huu kwa hawa mabinti Kathe na Fatuma wala hukuwa na chochote kile. Wao walishibana vilivyo. Huwezi amini kama ingetokea Fatuma ajisikie vibaya na asiweze kula, basi siku hiyo hata Kathe pia asingeweza kula. Ni ajabu eh? Lakini hayo yalikuwa ni matokeo ya upendo kati yao. Yaani Fatuma alikuwa anamchukulia Kathe kama ndiye yeye na Kathe pia alikuwa ni hivyo hivyo. Naam, ilikuwa ni bahati kwa Daniel kupata wanawake wanaopendana namna hii. Maana kwa jinsi ilivyozoeleka du aise wake wenza huwaga wana mabalaa yasiyoisha. Yaani kila siku watatafutana kwa maneno ya taarabu na kuvaliana kanga zenye misemo ya mafumbo, mradi tu kila mmoja ajionyeshe kwa mwenzie kwamba ndiye mbabe. Mambo yakiwa utamu utamu huku kwa Kathe sambamba na bibi Fatuma. Upande wa pili kwa Bi Glodencia, baada ya kutiwa mbaroni na askari polisi alipelekwa kituoni, huku alikaa kwa siku moja, kisha siku inayofuata akapelekwa mahakamani, na kwa huko utaratibu wa kesi yake ukafanyika. Kesi ikasomwa kwa mara ya kwanza na hakimu baada ya kusoma kesi ya Bi Glodencia kwa awamu ya kwanza, ikatolewa amri kwamba alipaswa kupelekwa rumande kusubiri tarehe ya hukumu ya kesi yake. Na mwisho Bi Glodencia ikawa hivyo, akakaa rumande kungoja siku ya hukumu yake ifike, ambapo ilitakiwa kusomwa mwezi mmoja baadaye. Kila mmoja anatakiwa kuwa na chumba chake. We Kathe utahamia kule katika kile chumba cha pale karibu na veranda la nje, na we Fatuma utabaki huko. Ilikuwa ni sauti ya kidume Daniel akiongea kutoa maelekezo kwa wakeze juu ya utaratibu mpya ambao alikuwa ameuandaa. Wakati huu ulikuwa ni usiku akiwa kitandani amelala. Sababu ya kila mtu kuwa na chumba chake ni ipi? Mbona hata humu tunalala tu kwa nafasi tu? Bi Feta kaongea hivyo kwa staili fulani kama vile alikuwa akipinga kuhusu kile ambacho mumewe alikuwa amekiamua. Kwa upande wake hakuona kama kulikuwa na tatizo kwa wao wote kushare kitanda kimoja. Hapo naye Kathe kadakia. Eti jamani, mbona mtu analala vizuri tu? Huko kugawiana vyumba vepe, aka mwenzangu mistoki. Kathe aliongea kisha kiaina akachezea kifua cha mumewe. Kwa kauli zao hizi wanawake hao walidhihirisha kuwa swala la wao kila mmoja kuwa na chumba chake hakuafiki kabisa. Kwa hiyo hamtaki au? Na Danieli akaongea ili kupata hitimisho ajue kama wakeze walikuwa wamemkatalia au la. Sio kwamba hatutaki, sisi tushazoea kulala wote. Asa huko kila mtu kulala mwenyewe ndio tatizo hilo. Akaongea Fatuma. Hebu je, msiletee utoto hapa. Kuzoea kuzoea kuzoea, kwani kabla hamjajuana mlikuwa mnalala pamoja? Niacheni ujinga hapa. He baba, unachukia sasa? Basi kama unachukia wewe chukia tu. Si chumba chetu ni hiki hiki. Si ndio shoga? Kathe akachombeza kabla ya kumalizia kwa kijiswali cha kipuuzi kwa mke mwenzie. Okay, kama ninyi chumba chenu ni hiki, siwapingi. Mimi nitawachia, nitaenda nahamia chumba cha kule verandani. Eti Kathe na Fatuma kwa pamoja wakajikuta wakiwa na hamaki baada ya kusikia msimamo wa muuni wetu. Habari ndio hiyo. Kaeni na chumba chenu. Alimalizia Daniel na papo hapo akaanza kujinyanyua ili ashuke kitandani. Sasa haikueleweka alikuwa akienda huko chumbani kwake au wapi. Jamani, ndio kunyanyuka tena? Sasa unafikiri nini? Mimi ndo nasepa hivyo. Subutu, hivi kitandani bila wewe unadhani kwamba tunalala? Hebu rudi ulale hapo, situtanie sisi hapa. Kathe kaongea kwa kifanya kumrejesha Daniel kitandani. Si niwaachie chumba chenu ili mfurahie. We Fadhili, usitutanie ujue. Oho. Kwanza unaondokaje wakati sie tunataka nanilio yako? Ilete huko sie tuna hamnayo. Fatuma akachanganya mada. Mr. Kibana. Utaki? Nakwambia utataka tu. Ukituletea mchezo tutakubaka. Kathe akatania, kisha yeye na shoga yake wakapeana gonga huku wakiwa wanasindikiza kitendo hicho na kijicheko fulani hivi cha aina yake. Ah we, wakunibaka mtakuwa ninyi? Yaani nitawazaba mijikofi oho. Amta nitaka tena. Oho, naambieni. Wakati Daniel akiwa amemaliza kuongea hivyo, ghafla Kathe akamdandia kwa juu, huku mwanamke huyo akisema kwamba alikuwa anataka amuoneshe ubabe kati ya yeye na jamaa etu kujua nani ambaye atashinda kumbaka mwenzie. Watatu hawa wakati wa mwingine walikuwa wakifanya vitu vingine vya kitoto kabisa. Sema tu kwa sababu kwa furaha basi hakukuwa na shida yoyote ile endapo kama wangeweza kuvifanya. Basi bana, Kathe na Daniel wakaanza kuhangaishana pale kitandani, Fatuma akiwatizama tu, lakini mwishowe naye Feti akajiingiza kwenye mchezo ambao wenzake walikuwa wakiucheza. Mchezo ukanona, matokeo yake miguno ya raha ikaanza kusikika kana kwamba tayari kuna mtu alikuwa amekwisha anza kunyanduliwa. Haya yalikuwa ndo maisha ya Daniel ama Fadhili. Mara nyingi wanawake zake walikuwa wakitaniana naye kwa sana, lakini mwisho wa utani wao basi walikuwa wakinyanduana vilivyo.
Basi siku zikasonga, hatimaye mwezi ukakata, hatimaye Bi Glodencia hukumu yake ikatoka. Mwanamume huyu kwa kile alichokuwa ametaka kukifanya kwa kijana Daniel pamoja na vijana wake alihukumiwa miaka 19 jela kwa hatia aliyokuwa ameipata ya kupanga kumuua mtu, huku vijana wake wakihukumiwa miaka 11 kwa kila mmoja kwa kukubali kushiriki katika kuua, kutaka kuua. Naam, kuanzia pale waliposomewa hukumu, hukumu yao ilianza muda ule ule. Wiki tatu baada ya kupelekwa jela, Catherine akamtembelea mama yake. Siku hiyo wakapiga stori za hapa na pale, huku mara nyingi Bi Glodencia akimwambia bintiye kwamba alikuwa akijutia kwa aliyoyafanya na alitamani sana kama siku zingerudi nyuma asingefanya yale aliyoyafanya. Mwanangu, mama yako nimeishi kwenye ubaya kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa yote ndio hapa unaoona. Naomba usije ukatamani kumfanyia mtu uovu, maana siku ya siku uovu utakurudia na utakuadhibu zaidi kuliko ulivyokuwa umemfanyia mwenzio. Ona leo niko jela, natakiwa kutumikia miaka 19, unadhani ni michache? Na huu umri nilionao kwa kweli kuna matumaini ya mimi nimalize miaka hiyo ya kifungo nitoke nikiwa hai. Ukweli ni kwamba nitafia gerezani. Bi Glodencia akaongea kisha kama ameweka kituo kifupi kabla ya kumuuliza ujambo binti. Hivi uko na Daniel au unaye mwanaume mwingine? Kwa swali hilo Kathe alivuta pumzi kidogo kisha kama amejibu kwamba bado uko na mahusiano na kijana Dani. Vizuri, unajua ni kwa nini nimekuuliza swali hilo? Nitaka nijue kama uko kwenye mikono ya mtu gani. Bi Glodencia akatulia kidogo kamtazama binti kisha kama amemueleza kuwa aina mwanaume kama Daniel katika dunia walikuwa wanahesabika. Hivyo alipaswa kumtunza sana mwanaume huyo maana ni wa thamani mno. Daniel bana nilikuwa mgumu kumuelewa, lakini kwa sasa hivi nimemuelewa. Yuko vizuri sana, alafu mambo yake hatumii nguvu, anatumia akili nyingi zaidi. Kathe, usimwache Daniel. Bado kaendelea kumsisitiza. Daniel ni mwanaume aliye makini sana. Unajua siku ile ambayo ulikuwa umekuja naye kwa mara ya kwanza, ni kweli kabisa kile chakula tulikuwa tumemwekea sumu. Na kama angekula basi asingemaliza muda angekufa. Ila kwa sababu alikuwa nazo akili za kuweza kujiongeza, alitambua hilo. Japo alijua lakini hakuna alichotufanyia. Alikaa kimya tu. Basi Bi Glodencia kama ameongea mengi sana akikumbusha juu ya umahiri wa Daniel kuhusu jinsi ambavyo alikuwa akifanya mambo yake kifasaha sana kwa kutumia akili mingi. Mwisho akamalizia kwa kusema kwamba Daniel alikuwa na utu sana na pia alikuwa ni mwepesi wa kusamehe sana. Sema tu alichoshwa na vituko vyao na ndio sababu aliamua kufanya jambo la kumkamatisha kwa polisi. Hivyo kama Bi Glodencia alisema kwamba kwake kwa alichokitenda Dani kilikuwa kiko sahihi. Mwana alikuwa na amani kupatiwa adhabu ya aina hii na alikuwa tayari kuitumikia. Basi mwisho wa yote Bi Glodencia akamwambia bintiye kwamba akamwombea msamaha kwa Dani ili kama atafia gerezani basi afe kwa amani akiwa tayari ameupokea msamaha. Miezi sita ikakata, Daniel akiwa amekwisha fanya ndoa na bibie Kathe, na sasa Kathe hakuwa akiitwa tena kwa jina hilo bali alikuwa anaitwa Mwantumu kulingana na dini ambayo alikuwa ameingia kwa sasa. Kwa hiyo Kathe kwa sasa hivi alikuwa ni mke halali kabisa wa ndugu yetu Daniel, huku Fatuma akiwa ndiye bi mkubwa, mama wa mjengo. Siku moja wakiwa mezani wanakula, ghafla Mwantumu yani Kathe alijikuta akipatwa na kichefuchefu ambacho hakujua kimetokea wapi. First akatoka na kukimbilia katika sinki la kunawia huku alitapika kiaina. Baada hapo akajisafisha na kurejea mezani. Feta alipoiona hiyo hali akatabasamu na kumwambia kwamba Kathe ama Mwantumu kuna asilimia nyingi kwamba tayari amekwisha nasa ujauzito. Mimi sidhani kwa kweli. Mwantumu aliongea akimaanisha kwamba hakuwa na uhakika wa kile ambacho mke mwenzie alikuwa ameongea. Usibishi tayari shoga yangu ushashika mimba. Fatuma alimhakikishia Kathe kwamba huyo binti alikuwa ameshakamata mimba. He, basi makuu. Kathe akiwa hata hajamaliza usemi wake akamshuhudia Feti naye akichomoka kali sasi kutoka pale mezani akikimbilia lilipokuwa sinki la kunawia, huko naye akatapika vya kutosha. Baada ya muda naye akarejea. Au chakula cha leo kina tatizo nini? Wakati akikaa Fatuma kama ameongea kumaanisha huenda usema alikuwa ameusema kwa Kathe alikuwa amekwisha pata ujauzito au kuwa na ukweli, maana hata yeye pia hali ya kutapika ilimkuta. Sasa je, kama Kathe alikuwa amenasa ujauzito vipi kuhusu yeye? Ni wazi huenda naye pia alikuwa amekwisha kupata ujauzito pia. Hata sio chakula na wasiwasi na mili yetu tu. Kathe kama ameongea kwa kiasi fulani akidhihirisha kwamba yawezekana usemi wa Fatuma aliokuwa ametanguliza kuusema ulikuwa ukweli kwa namna moja au nyingine. Mili yetu, yani mimi na wewe au? Ndio manake usikute tumeshakamatika shoga. Maana huku kutapika sio bure. Ndio tukamatike wakati mmoja shoga. Kwa swali hilo la kimtindo ambalo Kathe alikuwa ameulizwa, akanyamaza kwa sekunde kadhaa, kuna kitu alikuwa anakifikiria. Lakini mwezi huu kumbuka periodi zetu zilimalizika siku moja.
Unafikiri kama tulimaliza kubleed siku moja, inashindikanaje mimba zetu kunasa katika siku moja? Mimi nafikiri kwa hakika zaidi tukapime. Akasema Kathe, kisha kama amemaliza kwa kutoa wazo. Yes, ilikuwa hivyo, wazo ambalo Kathe alikuwa amelitoa kwa Fatuma kwa pamoja waliamua kulitendea kazi. Wote kwa kufuatana wakakwenda kunako hospitali, huku walipima na kuonekanika kwamba ni kweli walikuwa na mimba. Na hizo mimba zenu mnavyonipelekesha sasa, yani kama vile niko jela. Muhuni aliongea akiwa anakatakata vitunguu maji kwa ajili ya kupika mboga. Hapa ilikuwa ni miezi kama 5 hivi tangu wakeze hao wawe wajawazito. Kwa sasa hivi mara nyingi yeye ndiye alikuwa ni mfanyaji kazi zote za ndani. Kupika na kazi zingine ndogo ndogo aliweza kuzimudu. Isipokuwa kazi ya kuosha vyombo na kusafisha nyumba, hizo ndizo wakeze walikuwa wakifanya kwa kusaidizana. Ndo ukome, wewe ulivyokuwa tubebesha kwa wakati mmoja ulitegemea nini? Fatuma akadakia kauli ya mumewe, hata kama bana, lakini sio hivi aise. Jikaze mwanaume, majukumu babu wewe. Vile ulivyokuwa ukitushughulikia kitandani, hata kutusaidia endelee kushughulika mwaya tu. Wala hakuna atakaye kuhurumia hapa. Msinifanyie hivyo jamani. Yaani ndo kwanza mimba zenu zina miezi 5 tu jamani. Alafu hali yenyewe ndo hivi. Mara pika hiki, mara tupike kile, mara tufanyie hiki. Yaani du, mimi nachoka bana. Unachokaje kwa mfano wakati ndo kwanza kama mpira wala refa hajapiga hata kipyenga ili uanze. Nakwambia utaisomaje namba? Yeah, hello, dalo. Aisee, ulikuwa ni utani tu kati ya mwanaume Daniel sambamba na wake zake. Hakuwa na jambo kubwa. Basi usiku wa siku hii Daniel alipokuwa usingizini, baba na mama yake walimjia katika ndoto akamshukuru kwa vile alivyopambana kutetea mali ambazo wao walizitafuta, kisha mjanja Marko akazitaifisha. Hakuishia hapo, akamwambia kwamba kwa sasa hivi hata wao huko ambako walikuwa wakiishi kwa sasa wangeishi kwa amani, maana sasa mali zao zilikuwa zimefika kwa mtu husika. Tunakushukuru sana, umefanya kazi nzuri. Kwa sasa hivi tuna amani kweli kweli. Mzee Elias akawa ameongea, kisha papo hapo mkewe naye akaongeza jambo. Yule mshenzi umemkomesha sana. Umemkomba kila kitu na umebeba hadi kabinti kake tu. Wewe mtoto wewe, una balaa kweli. Na hilo nalo tulikuagiza jamani. Mama Daniel alitia utani kidogo kunogesha maongezi. Akidume waga anajiongeza bana. Mtoto kajiongeza. Yaani ni kama alichukua mkopo aliyokopesha kisha wakati anarudishiwa akarudishiwa na riba. Mzee Elias akamjibia mwanae kisha kama ameweka kamsemo fulani hivi ambao kalidhihirisha kwamba wala hata hakuwa na jambo baya ambalo Daniel alikuwa amelifanya kumchukua Kathe ambaye ni mtoto wa marehemu Marko kisha kumuoa na kumfanya awe mkewe. Sisi bana tunaondoka na tunaenda kupumzika. Hatutakufuata tena kwa sababu hata huko tuliko leo tu ndo tumepewa ruksa ya kuweza kuja kukuona kwa awamu ya mwisho. Hivyo tutakapoagana hapa leo hatutaonana tena, huenda hadi na wewe pia utakapokuwa umefuata. Elias babake na Daniel aliongea maneno ya kumwaga kijana wao. Daniel, nakupenda sana mwanetu. Tunajisikia vibaya kukaa mbali na wewe, lakini hatuna namna, inatupasa kurejea kule tuishiko sasa hivi. Bihereni aliongeza hapo. Daniel akaongea jambo. Mama, kwani huko mliko kunayo dunia kama hii ya kwetu? Mamake Daniel kwa swali hilo akatabasamu kisha akamwambia mwanae kwamba hatoweza kutoa majibu ya kueleweka kwa maana wao katika dunia hiyo nyingine walikuwa wakiishi kwa sasa walikuwa wakizuiliwa kuongea asili za dunia yao. Hivyo alipaswa tu kuelewa kwamba wao walikuwa wakiishi katika dunia tofauti na hii tunayoizoea. Je, nikitaka kuja kuwatembelea naruhusiwa? Dana kama ongeza swali, hapana. Kule ukija huwezi tena kurudi. Utakuwa ni wa kule kule tu. Mama aliongea kauli ambayo ilimvunja moyo Daniel, maana kwa alivyokuwa akitegemea ni kumsikia mama yake akijibu kwamba angeruhusiwa kwenda kuwatembelea endapo kama angejisikia. Lakini usijali, siku ikifika nawe pia utakuja tu tuliko na tutaishi kama familia tena. Bi Helen akaongeza. Basi mazungumzo hayakuendelea kwa muda mwingine zaidi. Walimaliza na kuagana. Daniel akawa amebakia na majonzi, machozi mengi alikuwa anamtoka machoni mwake. Kile cha Daniel kulia hakikuwa cha ndotoni tu, pia hata katika ulimwengu wa kawaida macho yake yalikuwa yakimtoka machozi huku kwikwi zikiwa zimemjaa. Naam. Wakeze walimshuhudia vile alivyokuwa, hivyo hawakusubutu kumwamsha. Walimsubiri hadi atulie kwanza ndipo wafanye maamuzi mengine. Ni kweli baada ya muda kadhaa Daniel akaamka akiwa amepoa sana, uso wake ukiwa umesawajika kwa huzuni. Pole baba, utakuwa sawa tu, ni mambo ya kawaida eh. Feta kaongea na mumewe huku akifanya kumfuta baadhi ya mabaki ya machozi. Siku zikasonga, miezi kayoyoma, mimba zao Catherine na Feti zikawa kubwa kweli kweli. Wakati mwingine walichekana maana sio kama mitumbo hiyo waliokuwa nayo aise. Shoga, hilo tumbo lako vipi? Mbona kubwa hivyo mwenzangu? Hey, yaani mtazani kwamba una mimba ya watoto 10. Bibi Feti siku moja aliongea na Catherine baada ya kumuona mwenzake huyo akipita mbele yake akitembea kwa shida kwa sababu ya ukubwa wa tumbo. Umeona langu ndio ukubwa tu. Wewe lako ulioni? Yaani kama vile mbeba mimba ya watoto 40. Muone vile ulivyokaa. Basi wote walijikuta wakisemana hapo kimtindo juu ya mimba zao kabla ya kuangua vicheko, huku wakimalizia kwa kusema, chezea kipofu mpiga gitaa wewe, utanasa. Wao wakiwa hawajui kitu, kumbe Daniel alikuwa amekwisha rejea muda tu na alikuwa akiwaangalia vile walivyokuwa wakifanya. Hiyo ndo kazi ya kipofu mpiga gitaa. Na jamaa akaongeza, kisha akawafuata wake zake na kuwabusu huku akiwaambia kwamba anawapenda na anatamani jifungue ili familia yao iongezeke. Nakupenda pia kipofu wangu mpiga gitaa, Kathy akaongea. Mimi vile vile nakupenda kipofu mpiga gitaa, Fatuma naye akaongea, kisha Daniel naye akamalizia kwa kuambia kwamba hata yeye alikuwa akiwapenda mno. Basi wakakisiana na kukumbatiana kwa pamoja, ishara kuwa wao walikuwa ni kama familia, hivyo kupendana ilitakiwa kuwa ni desturi yao. Kama walijifungua au hawakujifungua msikilizaji sijui, ila kwa leo nachokiona hapa kwa upande wa mwandishi anasema mwisho, akisema asante kwa kunifuatilia mwanzo hadi hapa tulipofikia mwisho. Asijajifungua kike wa kiume hatujui, ila hapo ndo mwisho. Mimi pia sina la ziada kwa sababu sina ninachoambiwa kiliendelea, kwa sina cha kuendeleza kutokea hapa zaidi na kushukuru wewe ambaye ulikuwa nami tangu mwanzo mpaka hapa mwisho. Saluti kwa Simulizi Mix ambao ndo wamefanikisha kuandaa simulizi hii, na umeipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au S Mix hapo au WhatsApp 0677062012 au popote pale. Sisi tunakupa saluti kwa sababu wewe ni mdau wetu wa nguvu na wewe ni Simulizi Mix. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Tukutane papa hapa katika kijiwe chetu cha Simulizi Mix. Bye bye.